Bila shaka basi wakati umewadia, wakati wa pita pita za kwangu. Natumai kama vile nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa na pita pita kwa pamoja. Kwa hivyo wakati umewadia tuweze kuenenda pale kwa pamoja, ambapo wanasema ulimwengu huu una visanga na vituko na vimbwanga na visanga. Kwa hiyo basi karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nilianzia eneo lipi? Nilianzia eneo la Sedende, inaitwa okay, Sende, wengine wanasema Sende, wengine Sende. Kwa hivyo ni Sende, Sende Mneke. Hey, Sendemke kule Lamu. Watu wa Lamu mpo? Naam, kule Lamu kuna kisanga kimoja kilitokea kule ambapo si kalameni mmoja amegeuka kicheko na gumzo mtaani hapa baada ya kupatikana akijichimbia kaburi nyuma ya nyumba yake ili mkewe amwache. Yaani umeamua kuchimba kaburi ili mke wako akuache. Yaani mmekorofishana mpaka unasema wacha nichimbe ndiye ajue, ajui. Naam, ilikuwaje? Jamaa huyo alisema amechoshwa sana na matamshi ya kila mara ya mkewe wakati tofauti zinapoibuka baina yao. Alifafanua kuwa kila wanapokosana mkewe humtisha kwamba endapo atavunja ndoa yao na kumwacha basi hilo litakuwa sawa na yeye kujichimbia kaburi. Sasa jamaa anasema sasa nataka tuachane na mama watoto wangu, ndiyo sababu nimeamua kujichimbia kaburi langu mwenyewe ili aelewe kwamba simtaki tena maishani mwangu. Alifunguka jombi huyo akiendelea kuchimba kaburi hilo, na kisa hicho kilichovutia umati mkubwa kijijini hapa, ambapo baadhi walimweka kuwa msemo, asema kujichimbia kaburi. Haya, kwa hivyo unajua ni msemo tu. Mama anasema kuniacha ni kama kuchimbia kaburi, ni kama mtu anamaanisha hivi, ni kama jamaa alichukua literally, anamaanisha kwamba ukiniacha wewe ndio utakuwa unachimbia kaburi, yani utakuwa unajiletea shida, tabu, utajua hujui bana, hii labda utawekwa ndani, labda utafanya. Lakini jamaa akachukua literally akasema wacha basi nichimbie kaburi mapema alafu nikuache. Hey, wanaume, hata kama umechoka na mtu, jamaa akaamua kuchimba kaburi kwake nyumbani. Kina dada mnafanyaje kina ndugu mpaka wanafanya vitu vya aina hii? Semi kitu. Kina dada mpo, wake mpo. Haya, kitoka kule basi nikaenda mpaka Kaembeni Kilifi. Kaembeni kukiwa tu bado pwani, watu wa pwani. Kaembeni Kilifi, wakazi wa kijiji cha hapa bado wanashangaa kufuatia kisa ambapo jamaa amekuwa akihesabu vidole na kuzungumza peke yake tangu mkewe alipofichua hadharani idadi ya wanaume alioshiriki nao mapenzi zamani. Wanandoa hao wameona kwa muda wa miaka miwili sasa wameoana. Of course wanandoa hao wamekaa pamoja, wamekaa kwa ndoa kwa miaka miwili, lakini kutokana na mapenzi wanayodhihirisha kwa umma kila kuchao, wamekuwa wakialikwa kwenye hafla mbalimbali kuwapa wasia wa mafunzo ya maisha ya jamii. Kwa hivyo yani kule nje mmeonekana kuwa a perfect couple, lakini mke akafika mahali, unajua siku moja akiongea akaanza kuongea, unajua nilikuwa na mapenzi, nilikuwa na jamaa, akaangalia akasema historia ya mke wangu si vile ambavyo namjua, lakini si ni mambo yaliyopita, si kwamba hivyo ndio alivyo. Lakini kuanzia hapo jamaa mbaki tu anakanga tu anahesabu vidole, wanashindwa ni kuchizi amechizi ama anahesabu, kwani mke wangu yani haamini ama sijui. Unafikiria nini? Kwa sababu anasema kwamba ufichuzi wa mke wake kuhusu michepuko yake ya zamani yafanya jamaa huyu akae chizi. So sijui ni kachizi ama ni chizi cha ukweli. Amefika mahali unajua wanasema alikuwa amemtrust sana, akajua nilipata mwanadada akiwa kabisa ako sawa. Nimesikia historia akasema na mengine mangapi ambayo nimefichwa sasa hivi sijui. Lakini sasa yule alikuwa angeficha tu ama ni vizuri alisema ukweli. Wasemaje? Sijui. Na nikisonga kule basi, nikitoka kule mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la wapi? Tezo kule Kilifi. Kule Tezo Kilifi kuna safari ya familia moja hapa karibu isitishwe mavya alipochemkiana na mkaza mwana kuhusiana na ni nani aliyefaa kukalia kiti cha mbele cha gari la mwanawe. Yaani Kioja, mama mkwe na mkaza mwanawe wanagombaniana kiti cha mbele. Kijana, umeenda nyumbani na mke wako na umeenda kuona mama yako, alafu sasa mama mkwe, of course wazazi wako ni mamako pia, mama mkwe yeye ndiye anataka kae kiti cha mbele na wewe, na mke wako anataka kae kiti cha mbele na wewe. Sasa sijui sasa wewe kama ndio son in law wa hiyo boma utakubali ukae na mother in law hapo mbele ama okay, oh, sio mother in law, utakubali ukae na mamako ama mke wako? Kwa hivyo ni mamako mzazi Na mke wako. So yupi atakaa mbele ya gari lako? Maana mama kabla uoe, mama alikuwa anakaa hapo. Sasa umeoa, je, wote wanafaitia pale mbele? Kama mume utafanyaje? Semi kitu. Ilifanyika wapi? Kule Kilifi. Kitoka kule basi nikavuka mpaka hapa Nairobi, Moi Avenue hapa Nairobi. Moi Avenue hapa Nairobi, kuna dem mmoja aliyejiona mjanja sana kazini, akapenda fitina na kuwachongea wenzake ili apande cheo na kuonekana bora kuliko kila mtu. Alijipata akiomba usaidizi kwa aliyemfitini baada ya kupigwa kalamu. Yaani kuna watu wanapenda kujipendekeza, unajipeleka pale ndio, yani ukishajipendekeza ndio upate promotion. Nani alikudanganya? Wakati mwingine ndio inakuchomea zaidi na inaanika ujinga wa kwako na upuzi wa kwako. Naam. Na bila kujua pa kuanzia, alienda kumtafuta jamaa aliyewahi kumfanya ama kumfanyia madharau na kumtema, akimwomba amsaidie na pesa kidogo na connection za kazi. Jamaa alimtazama na kumwambia, uliona sifai, leo umefika kwangu ukiwa chini, lakini funzo la maisha ni kwamba fitina huwa hazijengi, zinabomoa. Jamaa alimwambia akimsaidia kupata kazi. Yaani kile ambacho nafurahia na huyu mwanaume, ndio hapo wanaume tunakuanga wanakuanga haweki kitu moyoni. Ndio alimuongelesha akamwambia ukweli, ulifanya hivi si vizuri, lakini akamsaidia akapata kazi. Lakini upate kujua fitina haijengi. Hautapata promotion kwa kufitini wengine, hutakanyaga wengine ndio upande juu, maana hatukipanda utashuka tu. Nimalizie eneo la Imara Daima hapa Nairobi, Imara Daima hapa Nairobi, ambapo jamaa mmoja aliamua kumwambia demu wake aliyekuwa akimtamani hana mpango naye na hatabadilika ampende. Kwa hivyo, yani umefika mahali kuna binti hapo na ameonyesha nia, naona kabisa mnaweza tengeneza maisha pamoja na kadhalika, lakini jamaa kaenda akamwambia peupe, akamwambia wewe, sina nia na wewe, sina mpango wa kutaka kuoa wewe. Kwa hivyo jipe shughuli, jipe shughuli, kwa sababu sina mpango na sina nia ya kutaka kuoa. Sasa mtu akikwambia ukweli hivyo unafanyaje? Amekwambia ukweli sana, unafanyaje? Maana amesema ukweli, lakini si vizuri amwambia ukweli mapema ndio best, lakini pia angetafuta wisdom kidogo ndio asimwambie kumuumiza moyo. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Mungu akutende wema. Subscribe, eh? God bless you. I love you all. Subscribe, eh? Bye bye.